Ndugu yangu, kila siku unaliona jua linachomoka, unaliona linazama, kisha unalala tena, unaona linachomoka, unaona linazama, muda tena unaona linachomoka, unaona linazama. Utahesabu wiki, utahesabu mwezi, utahesabu mwaka. Siku moja utatizama kwenye kioo, unauona mwili wako sio ule uliokuwa nao tena, sura imebadilika. Utaingia msikitini hapa, unatazama kuna vitoto vimekuwa nyuma yako, vinakuita bwana mkubwa, wengine wanakuita mzee, mpisheni mzee. Hii ndiyo dunia. Utawapeleka kuwazika. Hapa kuna huzuni, lakini hospitali kuna furaha, wamezaliwa wengine. Hii ndiyo dunia. Kaa chini utafakuri spidi zako na haraka zako, mwisho wake ni kwenda kulala, kwenda kulala. Nimechoka na kwenda kulala. Vipi tena na kwenda kulala? Utanguruma na utabadili hali yako ya usiku, butakucha, utaamka ujinyooshe. Unakwenda wapi kutafuta maisha? Na hakuna aliyoyapata maisha, hakuna. Kila mtu uliishiwa, uliishiwa, bali ulipatikana wewe badili ya kuyapata maisha. Uliona magonjwa yanaanza kushambulia mwili wako, ukaona labda siku moja jela limekumeza mbimba miaka kadhaa, ukaona siku nyingine umevunda ndani pararaizi, ukaona siku nyingine kiharusi, diabeti, wamekata mguu, ukaona siku nyingine unajenga havijengeki, ukamwona mwenzio anavyo vimanyumba vimagari. Ukimuuliza maisha vipi, anakuambia maisha magumu, maisha yana taabu, wallahi Burundi pagumu. Ukihesabu anavyovimiliki, ukitizama hali yake, we unamtazama unasema ameneemeka, lakini hajaneemeka, bado anataka, bado anahitaji, bado anafikiria. Huyu alikuwa chifu wa kata, leo amekuwa meja wa kijeshi, leo ni raisi, lakini leo anataka atawale mataifa na hajatosheka binadamu. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir. Ni hivyo utakimbia mpaka pumzi inapotea, unapelekwa ndani ya kaburi, hauna lolote tena.